Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalahu wa ba'd. Ndugu yangu katika iman, ibada yoyote inakuwa na masharti. Ili iweze kuwa ni ibada sahih lazima iwe na masharti. Na hii ibada ya kuchinja yako masharti ambayo yameainishwa na sheria yetu tukufu ya Uislamu. Miongoni mwa masharti ili kichinjwa kiweze kuwa ni sahihi, antakuna min bahimatil an'am, hiki kinachochinjwa iwe ni katika hao wanyama walioainishwa na sheria, al-ibilu walbaqar walghanam walma'iz, iwe ni wanyama kama hao ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Hawa ndio wanyama wanaochinjwa. Kama mtu atachinja kuku, akachinja bata, huyu kachinja akapata kitoweo, lakini hajapata ule ujira na thawabu za kuchinja zile ambazo zimeainika katika kuchinja. Zingatia sharti hilo. Lakini vile vile katika jumla ya masharti muhimu ieleweke ni kwamba mbuzi mmoja anatosheleza kwa mtu mmoja na familia yake. Na ndio maana mwenye kuchinja katika maneno ambayo yamethibiti au makusudio, anachinja anamwambia Allah Jalla wa Ala kwamba hii ni kwa niaba yangu mimi, wa an ahli baiti, na watu wa nyumbani kwangu. Hili ni jambo muhimu. Kwa hiyo ukichinja mbuzi inatosheleza kwako wewe na familia yako. Na ulama rahimahumullah, kuna maneno anasema kwamba kama itakuwa mchinjaji hakuainisha katika kuchinja kwake, yadkhulu ahlu baitihi tilqaiya, watu wa nyumbani kwake wanaingia automatic kwamba amechinja kwa niaba yake na watu wa familia yake. Lakini vile vile katika mambo ambayo ni muhimu uyajue katika masala mazima ya kuchinja, kama utaamua kuchinja ng'ombe, unaweza ukachinja kama peke yako, sawa, kama uwezo upo, lakini vile vile inajuzu kichinjwa kama ng'ombe, mkachanga watu saba, mkanunua ng'ombe mmoja, mkachinja ikawa amekutoshelezeni. Lakini vile vile mnyama kama ngamia pia mnaweza mkakusanyika watu saba, mkachanga, mkanunua ngamia, mkachinja, ikawa imekutoshelezeni nyote watu saba. Vile vile katika mambo ambayo yatakiwa uyajue katika ibada hii tukufu ya kuchinja, katika adabu au vile vile shurut, ni kwamba hawa wanyama wanaochinjwa wamewekewa masharti ya kuwatazama. Tuelewe kwamba hii ni ibada na ni sadaka tunaifanya, tunakusudia kupata thawabu na malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakumbuka maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, hakika Mola wetu ni mzuri, hakubali isipokuwa vilivyokuwa vizuri. Na ndugu yangu, lazima ufikirie kwamba unatoa kichinjwa hiki, unajikurubisha kwa Allah upate thawabu. Vipi utoe kilichokuwa kibaya? Allah Jalla wa Ala naye akatupa masharti, anasema wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun walastum biakhidhihi illa an tughmidu fihi. Pale unapotaka kutoa sadaka, usije ukakikusudia kilichokuwa kibaya ambacho mwenyewe hukitaki, ambacho pia kama utapewa huwezi kukipokea ila kwa dhiki na tabu katika nafsi. Allah anatutahadharisha, wala msivikusudie vilivyokuwa vibaya, eti katika hivyo ndio mnatoa, walastum biakhidhihi, na ninyi hamko tayari kuvichukua kama mtapewa, illa an tughmidu fihi, isipokuwa kwa kufumba jicho. Na Allah Jalla waala si muhitaji, Allah ni mkwasi, Allah ni tajiri, amekupa alafu akakwambia utoe katika kile alichokupa, alafu akulipe malipo yaliyokuwa makubwa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, pale tunapoiendea ibada hii ya kuchinja, tusitazame gharama. Unakuta baadhi ya watu wanaona kwamba mbuzi 200,000, lakini ni kiasi gani cha thawabu unapata? Ukielewa kwa uelewa huu hautopata tabu hata mbuzi akauzwa 500,000, akauzwa 1,000,000. Maadamu Allah amekupa fursa, hapana shaka utatoa, utatafuta kichinjwa kilichokuwa kizuri, utachinja ili uweze kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuzingatie uzuri wa mnyama tunayekwenda kumchinja, na tuzingatie kwamba tunajikurubisha kwa Allah kwa kufanya ibada hii. Kwa hiyo tutafute wanyama waliokuwa wazuri, waliokuwa ni wenye kupendeza, ili nasi Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakabali ibada zetu.